Tunamaanisha, wajua hapa pembeni, kabla ya swali lako, nafikiri tumekuwa tukitagusana mawili matatu na jopo hili kwamba tunapozungumzia uakifishaji ni kama uwili hivi, kwa maana kwamba tunazungumzia insha na vile vile tunazungumzia sehemu ya sarufi kidogo. Na tunaposema uakifishaji, uakifishaji ni namna ya kutumia alama mbalimbali kwa ajili ya kurahisisha usemi au kwa ajili ya kusawazisha au kuleta ule usawa katika uzungumzaji. Vile vile uakifishaji pia unaonyesha tu, ni dhana ya kuonyesha kwamba labda sentensi fulani imekamilika au wazo fulani limekamilika au halijakamilika. Kwa hivyo tunapotumia hizi alama za uakifishaji, basi tunaashiria au tunaonyesha tu kwamba kauli fulani imekamilika au haijakamilika.
Na mwalimu Namunwa, sijui tuanze na alama zipi kama ni alama?
Tuanze na alama ya kikomo au kituo kikuu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni kitone. Katika lugha ya King'eng'e ni full stop. Kwa hivyo naweza kuanza kwa kusema ya kwamba kikomo huwa kinatuonyesha mwisho wa sentensi.
Naam.
Kwa mfano kwenye hii sentensi, kioo kimevunjika. Hiyo ni sentensi ya maneno mawili, imekamilika na inaeleweka vizuri. Kwa hivyo tukisema kwamba kioo kimevunjika, tutaweka kikomo pale mwisho na hiyo sentensi itakuwa imekamilika. Matumizi yake mengine ni katika kufupisha maneno. Kwa mfano, tunaweza kuwa na yale maneno ambayo yanawakilisha maneno mengine na tuyafupishe kama u, n na o, tutaweka pale katikati. Kama YCS tutaweka baada ya ya, tutaweka alama ya kikomo, baada ya cha tutaweka alama ya kikomo, baada ya sa tutaweka alama ya kikomo. Tena hutumiwa kuonyesha maandishi kwenye saa. Kwa mfano, ukisema ya kwamba saa 10:30 na uandike katika nambari, si katika herufi, tutaweka hapo katikati 4 na 30, tutaweka hapo katikati alama ya kikomo. Haya, matumizi mengine ni katika hesabu kuonyesha sehemu iliyo nzima kama 1 juu ya 5. Kwa hivyo tutaandika 1 kitone 5. Matumizi mengine ni kuonyesha senti katika pesa. Kwa mfano, ukiwa na shilingi 10 alafu senti ziko huko mbele kama dhumuni, tutasema ya kwamba 10 kitone 5 0. Labda mwalimu Fred anaweza kuongezea mengine.
Nafikiri mwalimu ameisha dokeza kindakindaki matumizi ya kikomo, wengine wakasema nukta, kwa maana kwamba alivyoeleza tu huonyesha pia mwishoni mwa kwamba sentensi imekamilika, alivyosema katika ufupishaji, saa na kadhalika. Kwa hiyo naamini kwamba wanafunzi wamepata hayo yote.
Kisha zungumzia koma baada ya kikomo.
Na kuna kikomo na kuna koma. Kwa hivyo ni vizuri kwa sababu watazamaji waweze kuelewa, hasa wanafunzi waweze kuelewa kwamba kuna tofauti kati ya alama hizi mbili. Kikomo amesema koma, sio koma kwa maana ya Kiingereza koma, namna tu ilivyo ni hii ni alama ambayo aghalabu hutumika wakati unataja vitu kwenye orodha, unataka kutaja vitu fulani, kwa hivyo inakupa pumzi za kupumzika kidogo, kisha utaje hivyo hivyo.
Naam.
Na alama hii mwanafunzi awe makini, tofauti kati ya hii na nukta ipo. Kwa hivyo kwa mfano unaposema kwamba nilienda sokoni nikanunua maembe, kisha kuna koma pale, avocado kwa maana ya parachichi, sio? Kisha kuna koma, nanasi koma, fenesi koma, Tikiti maji, koma. Kwa hivyo unapoanza kutaja vitu kwa mkupuo, kwa mfululizo, kwa hivyo vinakupa dhana ya kupumzika ili kuvitaja.
Naam. Kisha pana katika tarakimu pia nimeona koma pia ikitumiwa katika tarakimu. Kwa mfano unapozungumzia 1,000,000, koma 30,000, koma 376. Nimeona pia koma ikitumika sana katika sehemu hiyo.
Naam.
Sijui kama Mwalimu Namunwa unaweza ukaongezea zaidi hapo.
Naam, labda kuongezea koma, tunaweza tukasema ya kwamba ni kipumuo cha muda na huonyesha pia ama kugawanya mawazo katika sentensi.
Naam.
Kwa mfano, baada ya sala za jioni, mzee Makosa alitoka nje na kuwasha sigara yake. Kwa sasa kuna baada ya sala za jioni tunaweka koma, alafu tunaendelea. Mzee Makosa alitoka nje na kuwasha sigara yake. Sentensi nyingine tunaweza kusema alipokuwa akienda sokoni, koma, alimuona nyoka. Basi tumegawanya maneno mawili ama mawazo mawili. Wazo la kwanza lilikuwa ni kwenda na wazo la pili ni kumuona nyoka. Ile sentensi ya kwanza kuna kutoka wapi? Salani, labda msikitini au kanisani. Na kisha wazo lingine ni ule uvutaji wa sigara. Na tukaweka jina Jasi.
Naam.
Mzee Makosa daima anatenda makosa.
Naam.
Yeah, ni yale ambayo naweza kuzungumzia. Yeah.
Kisha kuna katika naam.
Na pia labda kumwezesha tu mtazamaji aweze kuelewa vile vile visawe vya koma kama ulivyosema, pia huitwa mkato au kituo. Naam.
Koma pia hutumika katika usemi halisi.
Naam, katika usemi halisi vizuri sana. Kwa mfano nenda ukaniletee maharage, kisha kuna koma pale na alama za kufunga na kufungua, tafadhali asisahau, kisha koma, alafu mtu fulani kasema. Kwa hivyo hutumika pia.
Katika masuala ya nukuu ile wa usemi halisi. Sijui kama mtazamaji kuna lolote ambalo tumeliacha nje katika matumizi ya koma. Iwapo lipo, una nafasi kuchangia vile vile katika kipindi hiki cha Dawati la Lugha. Nambari zetu sio zifahamu, lakini pale chini unaweza ukaziona pale 0705780844, 0705780844. Changia mtazamaji kupitia nambari hizo, anza kwa jina lako na kule uliko, na nitakuwa napitia baadhi ya hisia hizo mtazamaji. Na Mwalimu Namunwa, labda alama nyingine.
Alama ya kinukuu au alama za vinukuu. Basi kuna matumizi mbalimbali za alama za vinukuu. Kwanza, kunukuu usemi halisi. Ni kuonyesha yale maneno jinsi yalivyozungumzwa na msemaji. Kwa mfano, tuseme mama alisema, alafu tunaweka kunukuu, ukitaka kufua dafu ni sharti uweke bidii. Alafu tunafunga, kuna alama za kufungua ule usemi na kuna alama za kufunga usemi. Kwa hivyo kuonyesha ya kwamba haya maneno hayajabadilishwa, yameletwa ama yameandikwa jinsi yule msemaji aliyesema. Tunaweka alama za vinukuu. Matumizi mengine ni kunukuu kichwa cha kazi ya sanaa kama vile vitabu, nyimbo, vipindi na kadhalika. Kwa mfano, unaweza katika maandishi yako kama uko na nukuu kichwa cha kitabu, kwa mfano Hamu ya Sumu Tamu. Kwa hivyo tutaweka alama za kufungua, na tukimaliza Sumu Tamu tutaweka alama za kufunga. Tatu, kuonyesha maneno yasiyo ya Kiswahili unapoyachanganya katika sentensi. Kwa mfano, Huyu ndiye mchezaji nambari one, number one. Naandika tu jinsi hilo neno limo katika lugha ya King'eng'e au Kiingereza, kisha unaweka alama za kufungua za kunukuu mbele na nyuma yake. Mfano mwingine, amesema keyboard ya kompyuta yake haifanyi kazi. Kwa hivyo neno keyboard na kompyuta utalinukuu. Matumizi mengine ni kuonyesha maneno yanayowakilisha maana tofauti na maana ya kawaida au kinaya. Kwa mfano, Lesi alipoenda kwenye maktaba alipata mimba. So maktaba limetumika tofauti katika hali ya kinaya. Kwa mfano, rais wetu mtukufu amewatisha mawaziri wake. Sasa kuna neno mtukufu na mtukufu hatishi. Haya, mfano mwingine, moto uliteketeza shule hiyo ulitokana na kusudi la wanafunzi kumshitua mwalimu wao. So kuna kumshitua. Labda tu mengine ni kuonyesha herufi iliyoachwa nje au kufupisha maneno katika ushairi, hasa kwa kusudi la kutoshelesha idadi ya mizani. Kwa mfano, badala ya kusema nitakufuata, utaandika tu takufuata.
Na vile vile labda katika kuchangia sauti ya ung'ong'o, kwa mfano ng'a katika Kiswahili, herufi ile vile vile inatumika pale, ng'ombe, ng'ambo, katika ile ng'a ile, kwa sababu katika Kiswahili na
Nafikiri sasa hapo hicho kitakuwa ni alama nyingine ya king'ong'o mbali na hiyo unayokusudia, kwa sababu tunapozungumzia alama ya vinukuu, kuna alama mbili hapa. Kuna zile zinaitwa katika Kiingereza kuna tule tuwili double, kisha kuna hiyo moja. Na hiyo nayoizungumzia nafikiri ni king'ong'o hicho tu, ni alama ya king'ong'o kama ilivyo.
lakini nahisi ni pale pale, kwa sababu alivyotaja kwa mfano kuchanganya ndimi hazitumiki mbili, hutumika moja kama sijakosea.
Naam.
Alivyozungumzia kwa mfano herufi iliyoachwa nje katika ushairi pia hazitumiki mbili, hutumika moja.
Aha, naam, nimekuelewa sasa, nimekuelewa.
Na nahisi mwalimu Namunwa
Naam.
Haya, zile za kuchanganya ndimi lazima ziwe mbili, ya
ndivyo, huwa mbili eh? Japo katika ushairi inatumika moja.
ni moja, lakini ni alama tu ya kunukuu ya.
Naam, kwa hivyo ni alama ya kunukuu, unaweza ukatumia papo hapo.
Alama ya kunukuu, naam. Na pia au alama za usemi, nafikiri katika lugha ya au katika kiwango hicho cha watoto wadogo basi wakaita alama za usemi.
Naam, naam. Aha.
Naam.
Naam, kisha pana alama ya kiulizi, najua hiyo huwa rahisi kweli. Alama ya kiulizi mwalimu kaka Fred, labda izungumzie.
Na ulivyosema vizuri, kwa sababu naona hata mwalimu mkurugenzi wa lugha anasema kwamba anachangia pia ni aidha vinukuu au vinukulu, ndivyo anavyosema.
Naam.
Kwa hivyo ndio kichango hicho. Vile vile kuna alama hii ulivyoisema, alama ya kiulizi. Naam. Kiulizi kutokana na neno kuuliza. Na hii ni alama ambayo aghalabu mara nyingi inatumika kwa ajili au kwa lengo la kuulizia swali fulani. Na tunapoulizia swali, mara nyingi tunaulizia kwamba je, kitendo kimefanyika wapi, kwa maana ya mahali, au labda kitendo hiki kimetendeka. Tunaposema wapi, kwa mfano mwanafunzi aligongewa sehemu ipi au wapi na kadhalika. Kwa hivyo kumaanisha kwamba mara nyingi ni kutaka kujua mahali ambapo kitendo kilitendeka au tukio lilitokea. Pia ni tarehe, nikiuliza uulizia labda tarehe, kutaka kujua tarehe ya jambo fulani au kitu fulani. Kwa mfano mgeni atakuja lini, kisha kuna hiyo alama ya kiulizi. Kwa hiyo na vile vile kuna mbinu nyingine au kuna maana nyingine ya alama hii ya kiulizi mbali na tarehe, vile vile hata wakati. Mimi nataka kuulizia labda wakati upi, saa ipi na kadhalika. Kwa hivyo kiulizi mara nyingi huwekwa mwishoni mwa sentensi, na usipotia mwishoni mwa sentensi, basi sentensi hiyo itakuwa imekamilika. Naam. Kwa hivyo ni vizuri kutia.
Na naomba labda nichangie kwamba sentensi ambazo hutamatika kwa kiulizi zinachukuliwa kama sentensi kamili, kwa maana ya sentensi inayofuatia huanza kwa herufi kubwa sawia na kikomo.
Naam, naam. Na pia ni kosa, utapata kuna baadhi ya waandishi au wazungumzaji baada ya kutia kile kikomo, samahani, kiulizi, kisha anatia kikomo.
Kikomo bado na.
Ni kosa kwa sababu tayari ni kama imejisimamia tu, hamna haja ya kutia kikomo. Naam.
Aha. Kisha pana herufi kubwa. Naomba tuzungumzie herufi kubwa ambayo vile vile ni mbinu ya uakifishaji. Huenda isiwe ni alama vile, lakini ni mbinu pia
Naam. Naam, pale kwenye herufi kubwa nafikiri la msingi ambalo watazamaji wetu wanalielewa na wanafunzi hasa ni kwamba wakati herufi hii hutumika mara nyingi mwanzoni mwa sentensi. Nafikiri ile inakubalika. Wakati wa kuianza sentensi yako basi lazima uanze kwa herufi kubwa. Aidha kuanza au wakati mwingine unaweza kwa mfano kama ni insha, umeandika sentensi imekamilika, umetia kikomo pale, kwa hivyo lazima uanze kwa herufi kubwa. Na pia nomino za pekee, na nomino za pekee au nomino halisi hizo, kwa hiyo lazima na ni sharti ziandikwe kwa herufi kubwa.
pekee.
Kwa mfano unapotaja majina kama Kenya, Uganda, kwa mfano Kenya ni taifa la wakimbiaji. Sitaki kusema wakimbizi, wengine waje wasikie walitanue kivingine. Kwa hivyo Kenya ni taifa na ni nomino ya pekee, kwa hivyo lazima na ni sharti ianze kwa herufi kubwa. Endapo basi mwanafunzi ataiandika kwa herufi ndogo kidogo atakuwa amekosea. Vile vile kwa majina kama ukitaka kuandika neno kwa mfano Dalmas au Dalmundo, kwa hivyo lazima uanze kwa herufi kubwa. Unapoanza kwa herufi ndogo kidogo utakuwa umemdhalilisha Dalmundo, kwa hivyo lazima uanze kwa herufi kubwa. Naam.
Sijawahi chukulia vizuri mtu ambaye anatumia rafa ya jina langu kwa herufi ndogo.
Na pia unapoandika vifupisho vya maneno, kwa mfano sanduku la posta ambalo nafikiri hilo ni wengi tunalielewa. Kwa hivyo unapoandika sanduku la posta ni kosa kuandika herufi ndogo, lazima kwa sababu ni abbreviation katika lugha ya King'ong'o. Kwa hivyo lazima andike kwa herufi kubwa sanduku la posta, kwa maana ya SL kisha P, kwa sababu mwalimu amezungumzia kuhusu kikomo pale. Lazima unapoandika saa, kwa hivyo lazima utie kikomo kisha hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima iandikwe kwa herufi kubwa pia.
Na pia hutumika sana katika wakati unaandika kichwa au mada. Lazimu mwanafunzi kuandika kichwa au mada, japo kulingana na alivyoelekezwa.
Yani pale hamna wanasemaje, hamna mjadala, lazima tu mada iandikwe kwa herufi kubwa.
Mjadala.
Labda kuongezea kuonyesha maneno yaliyofupishwa.
Mwalimu Namunwa?
Kwa mfano, ukosefu wa kinga mwilini. Kwa hivyo ukiandika ukimwi waweza kuandika kwa herufi kubwa. Kwa mfano, taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili, ufupi wake TUKI.
Tuki, naam.
Ya, tunaweza kuweka katika herufi kubwa.
Sasa hivi tuna uviko 19. Ile uviko ile 19, ugonjwa wa virusi vya corona 19.
Naam. Naam.
Naam. Kisha kuna alama ya hisi, labda tuijadili hiyo alama ya hisi.
Naam.
Mwalimu Namunwa, labda sijui tuanzie hapo ama nianze na kaka Fred hapa.
Tunapozungumzia alama hisi, kutokana na neno hisi, hisi ni zile hisia zinazomtoka ama zimtokazo mtu ndani, hisia za ndani. Kwa hivyo alama hisi ni alama, nafikiri kwa lugha nyepesi ni alama ya mshangao kwa wale wanafunzi labda wa kiwango fulani cha chini kidogo. Kwa hivyo alama hisi ni alama ya mshangao. Hii ni alama ambayo mara nyingi ni neno la kumshtukiza tu mtu, sio kwamba labda mtu ametarajia. Kwa mfano unapoambiwa kwamba au labda mwanafunzi anakuambia samahani, unamwambia mwanafunzi kwamba umezoa alama 100, atafurahia. Kwa hivyo sio kwamba amekuwa ama alikuwa ametarajia, kwa hivyo atashtuka tu kwa mshangao na kadhalika. Kwa hivyo alama hisi mara nyingi ni zile hisia za mtu zinazomtoka ndani. Kwa mfano kuna baadhi ya maneno yanayotumika. Kwa mfano unaposema kwamba umeshinda, atashangaa, hure. Kwa hivyo baada neno hure lazima alama hiyo ya hisi iwepo. Pia mshangao, kwa mfano unapoambiwa kwamba fulani amepata ajali, utashangaa.
Vipi na kadhalika. Kwa hivyo hewa, kuna maneno mengine ya mshangao kama vile hewa, taib na kadhalika. Na labda tu kuwaelekeza watazamaji wetu kwamba endapo neno halijatiwa kihisishi, basi neno hilo halitamaanisha mshangao, itamaanisha kukubali. Hiyo nafikiri hilo na watazamaji watuelewe vizuri. Kwa hivyo hasa kwa mwanafunzi, endapo neno ni la alama hisi, kwa mfano kama ni insha, ndio unapoisoma ametia, ilistahili iwepo na alama hisi, lakini hakuweka. Kwa hivyo usipoweka inaleta maana nyingine mbali na namna ulivyomaanisha.
Anachosema kaka Fred ni kwamba si mshangao vile, lakini hisia kwamba inawezekana hata ikawa ni hasira, alama ile ikatumika, ama inawezekana ni furaha au mshangao anavyosema na kadhalika.
Naam, vya kukubali.
Mwisho wa siku ni hisia fulani, na ukikosa kuweka alama ile ikawa kwamba sasa ni alama ya kikomo ndio imetiwa pale, inamaanisha kwamba kuna kusadiki fulani na sio tena ilivyolengwa kuwa.
Naam. Mshangao.
Na vile vile tanakali za sauti, wakati mwingi alama ile
Naam.
Naam, naam, naam.
hutumika sana wakati wa tanakali za sauti.
Naam.
Alianguka pu, ama maji yalijii.
Ndu ndu ndu.
Utaona alama ile inatumika pale mwisho. Mwalimu Namuno?
Naam, katika kuweka katika alama za mina hizo alama za mshangao zinaweza kuwekwa kwenye tanakali za sauti.
Naam.
Kwa mfano, alianguka mchangani tifu. Maji yalitondoka ndondondo ama yatiririka tiriri na kadhalika na kadhalika.
Naam. Aha.
Ya, na
Alama nyingine labda ama kuna la ziada bado pale katika alama hisi?
labda alama ambayo ningependa kuzungumzia ni alama ya kinyota, yaani katika lugha ya King'eng'e ni star.
Naam.
Hutumika kuonyesha neno ambalo litaelezwa zaidi chini ya ukurasa. Katika King'eng'e tunasema footnote. Kwa mfano ukiweka baada ya hili neno starehe kwenye hii sentensi, alipopata nafasi ya kuingia shule ya upili ya Starehe, mwanafunzi huyo alijaliwa na furaha tele. Kwa hivyo ukiweka alama ya kinyota nyuma ya Starehe inaonyesha ya kwamba kuna mambo ambayo utaeleza zaidi kuhusu hiyo shule ya Starehe. Matumizi mengine ni kuficha herufi au silabi katika neno ili kupunguza ukali wa maneno yasiyo na nidhamu ama yasiyo na tasfida. Kwa mfano, alisema kwamba nyote ni wapu, alafu mba unaondoa, unaweka alama zile tatu za kinyota, alafu unaweka vu. Nafikiria hayo ndio matumizi ambayo naweza kuongelea juu ya alama ya kinyota.
Kinyota. Na mtazamaji, ni kipindi cha Dawati la Lugha na mwalimu bingwa hapa, Mwalimu Henry Namuno, mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Mitua katika kaunti hii ya Bungoma, pembezoni kabisa pa kaunti hii ya Bungoma, na vilevile na mwalimu hapa, mwalimu kaka Fred kutoka kule Trans Nzoia, shule ya msingi ya Deko katika gatuzi la Trans Nzoia. Tuangazie uakifishaji. Tushazungumzia masuala kadhaa, tushazungumzia kinyota, tushazungumzia koma, tushazungumzia kikomo, tushazungumzia alama ya hisi, tushazungumzia kiulizi, herufi kubwa. Kwa hivyo pale ulipo mtazamaji, ni nyingi kweli, huenda tusizihitimishe zote.
Naam.
Kuna parandesi, kuna koloni, kuna alama za dukuduku, kuna nyingi kweli. Muda ukituruhusu tutakuwa tunaangazia kadri inavyowezekana, lakini tukishindwa basi tutakuwa ni kazi yako ya ziada pia nawe kuweza kuzamia zaidi.
Naam, naam.
Mwalimu, zungumzia koloni au nukta mbili.
Naam, nukta mbili, naam, colony katika lugha ya Kiingereza ni colony. Sisi tunaziita nukta mbili au nukta pacha.
Pacha, naam.
Naam, kwa matumizi tu nafikiri kuna haya matumizi ambayo sote tunaelewa ni matumizi ya kwamba koloni hizi hutumia haswa kwa yale mazungumzo ya watu wawili. Kwa mfano mimi na wewe tunapozungumza, daktari na mwanahabari na mwalimu. Kwa hivyo kuna mwanahabari kisha kuna nukta pacha pale, alafu maelezo yake.
Naam.
Na vile vile au labda tuseme daktari na mgonjwa. Daktari kuna nukta pacha, ulianza kuugua lini? Kisha mgonjwa nukta pacha, daktari, nilianza kuugua jana jioni. Kisha mazungumzo yanaendelea vivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo ndo matumizi ya kwanza ambayo mara nyingi yanarejelewa na nukta pacha. Pia unapotaja majina ya vitu, kwa mfano Kenya kuna kaunti 47, kisha kuna nukta pacha, unaanza kuzitaja. Kuna kwa mfano Bungoma, Kisumu kweli, Migori, Nairobi, Mombasa na kadhalika.
Naam. Kwani Kisumu umepeleka Tanzania ama?
Pia asisahau kwamba kuna pale kuna matumizi ya mkato pale. Kwa mfano unapotaja Kenya kuna kaunti 47, kisha kuna nukta pacha, alafu unaanza kuziorodhesha. Ya kwanza labda tuseme kuna Pokoti Magharibi, kuna mkato pale au koma pale, kisha kuna Turkana koma, kuna Nakuru koma, kuna Nairobi koma, kuna na kadhalika. Naam.
Labda
Hutumika pia katika saa. Naam, naam.
kuongezea ni vile mwalimu amesema, kufuatisha maneno kadhaa baada ya kueleza kifungu. Kwa mfano, naweza kusema ya kwamba harusi hiyo ilihudhuriwa na watu wengi, alafu naweka zile alama au koloni, wake kwa waume, wadogo kwa wakubwa, wazee kwa vijana.
Labda zile ni semikoloni au ni
Nafikiri kila anachojaribu kumaanisha ni kwamba unapotaka kutaja orodha ya makundi, kwa mfano kwenye mkutano huo ama ulihudhuriwa na watu wa aina mbalimbali, kisha kuna nukta pacha, wake kwa waume, koma,
unatumia nukta pacha au semikoloni?
Unatanguliza nukta pacha, alafu sasa basi, alafu sasa utaweka zile semikoloni au nusu koloni jinsi ulivyokuwa unasema.
alafu naanza kuziorodhesha. Naam.
Alafu kueleza sababu au kuonyesha matukio ya kitu. Kwa mfano, Saumu alipoingia chumbani alipigwa na butwaa. Alafu naweka koloni, mamake alikuwa amekufa.
Naam.
So sababu ya kitu, baba alinipatia zawadi nzuri sana. Na unaweka ile alama, nilirukaruka kwa furaha. Matumizi mengine ni kuonyesha saa. Kwa mfano, wimbo huo unachukua dakika 4, masaa 4 na dakika 45. Kwa hivyo kati ya nambari 4, nambari 4 unaweka koloni, alafu unaandika 45.
Saa zile, naam.
Alafu kunukuu ukurasa wa Biblia. Badiri alisoma Luka sura ya 2 kifungu, alafu unaweka pale kifungu cha kwanza hadi cha 6.
Naam.
Alafu matumizi mengine ni kuonyesha maneno ya msemaji katika tamthilia au mchezo wa kuigiza.
Natumai alikuwa ameangazia hilo kwamba pana mgonjwa daktari.
Yeah.
Kwa hivyo mgonjwa nukta pacha, kisha maneno yake, akaja daktari vivyo hivyo. Naam. Zaidi ya hapo?
Alafu katika barua rasmi, Kwa mfano ukianza pale kuhusu, kwa hivyo utafupisha kuhusu, alafu utaweka alama ile, then ombi, alafu unaweka ombi lako la kujiuzulu ama ombi lako ambalo ulikuwa unahitaji.
Naam.
Nafikiria naweza kukomea pale.
Naomba uendeleze tu na semikoloni kwa maana ya nukta kituo.
Ya, inaitwa alama nukta kituo au semikoloni.
Sababu naam, naam. Naam.
Na kwanza ni kuorodhesha vitu hasa vinavyokuwa na zaidi ya neno moja. Harusi hiyo ilihudhuriwa na watu wengi. Tunaanza na koloni, alafu sasa tukifuatiliza yale mambo ambayo tunataka kutaja, kwa mfano wake kwa waume, alafu tunaweka nukta kituo, wadogo kwa wakubwa nukta kituo, wazee kwa vijana, alafu tunamalizia vile. Matumizi mengine ni kuunganisha vishazi huru viwili au kuonyesha mawazo mawili. Tuliwasili darasani tukiwa tumechelewa. Alafu naweka sasa ile alama. Mwalimu alitukaribisha kwa kiboko. Usiwe na wasiwasi. Naweka ile alama, nitakuwa pamoja nawe siku zote. Naam.
Na kaka Fred, tuzungumzie kistari kifupi. Katika Kiingereza ni hyphen, ama inaitwaje ile?
Naam.
Ile kistari kifupi eh? Natumai.
Hyphen, tumai tu, tumai hata mimi nitatumai hivyo hivyo tu.
Naam.
Na mtazamaji wetu nafikiri anaelewa zaidi ya sisi kwa sababu
Sasa huwa kuna kile kistari kifupi kisha kuna kile kistari kirefu kidogo chini. Katika upande wa Twitter tunaita underscore. Sasa labda kile tutaangazia wakati mwingine.
Underscore.
Zungumzia kile kistari kifupi.
Nafikiri hiki cha kifupi ndicho mara nyingi kinatumika sana kwenye lugha ya Kiswahili.
Naam, naam, naam.
Kistari kifupi kwa mtazamaji wetu na haswa kwa mwanafunzi ni kwamba kistari hiki hutumika kwenye njia ifuatayo ama zifuatazo. Mwanzo hutumika kwenye tarehe. Nafikiri utakumbuka kwamba tarehe inahusisha sana viakifishi vingi, sio kitone, sio kistari kifupi na kadhalika. Kwa hivyo, kwa mfano, naweza kusema kwamba leo ni tarehe, mara nyingi sana inatumia sana na walimu pale darasani. Leo ni tarehe 2, kisha kuna kile kistari kifupi, mwezi wa pili, kistari kifupi, mwaka wa 2022, hivyo hivyo. Kwa hivyo namna ndivyo kistari hicho kinatumika. Pia tunapoegemea kidogo kwenye hisabati, nafikiri mwalimu Namuno huyu anaelewa sana, ni mwalimu wa hisabati. Kwa hivyo unapoandika kwa mfano 1 ama 9 ondoa 2. Kwa hivyo ondoa hiyo alama ya kuondoa hiyo, basi tunaita alama ya kistari kifupi. Vile vile tukija kwenye lugha, kwenye uandishi wa insha, utapata kuna baadhi ya wanafunzi wanaandika maneno au neno fulani kisha likakosa kukamilika. Ili kuonyesha kwamba neno hili halijakamilika na ni maendelezi tu ya neno hili na neno lolote unaloliandika, basi ni vizuri uweze kutumia alama ya kistari kifupi. Kwa mfano, nilienda sokoni, na ukagundua kwamba neno sokoni haliwezi likafidia kile kijinafasi cha mwisho hicho. Kwa hivyo unaweza kuandika soko mnam au so, kisha hicho kistari kifupi, alafu uje uendeleze kwenye mstari mwingine, kumaanisha kwamba neno moja tu lakini halikuweza kukamilika au kufidia kwenye ukurasa wako.
Enzi zetu nakumbuka wanafunzi walikuwa wanaonywa sana dhidi ya kupendelea sana kufanya hivyo. Sijui kama siku hizi haruhusiwi.
Nafikiri tatizo linaruhusiwa, japo sasa tatizo huja pale ambapo mwanafunzi anaandika, unajua lazima iwe silabi, lazima na msitenganishe silabi.
Tusitenganishe silabi, no.
Kwa mfano unaposema sokoni, akiandika so ni sawa, lakini utapata mwingine anaandika sok, S O K, kwa maana ya saa o na k, sok.
So
Kwa hiyo hilo ni kosa kubwa, kisha anakuja kuendelea hapa oni.
oni.
Sasa hapo ndo kosa, na si bure walimu na wao wakasisitiza, wakawakanya sana na kuwafokea hata wale wanafunzi kwamba hapana, afadhali wachana na nafasi hiyo, njoo endeleze kwenye nafasi hii. Kwa hivyo si bure wakasema hivyo. Hata mimi miongoni mwa wale walimu wanaosisitiza sasa wanafunzi kwamba wasifanye hivyo, japo kuna wale werevu werevu sana, anaelewa cha kufanya. Kwa hivyo ataandika so ama soko, alafu ni aje aendeleze huko.
Wakati mwingine naam.
Labda kuongezea tu, inategemea hati ya mwanafunzi. Kwa hivyo mwalimu akifundisha mwanafunzi kuandika kutumia hati nzuri au mwandiko mzuri, ni vizuri kuwaonyesha jinsi ya kupunguza ama kuandika mwandiko ambao utatoshea kwenye sentensi, kwa sababu utaona ya kwamba katika nafasi aliyopewa kuandika kwenye hiyo mistari, ikiwa ya kwamba hatajipanga vizuri, ataandika neno na halitakamilika kwenye huo mstari.
Naam.
Kwa hivyo hilo neno liende kwa mstari ambao utafuata. So ni vizuri wanafunzi wafanye mazoezi ya kutosha ili wakiandika maneno yasiandikwe kwa herufi kubwa sana, yaandikwe kwa herufi ambazo zinakuwa nzuri. Matumizi mengine ni kuonyesha hadi au mpaka. Kwa mfano, naweza kusema ya kwamba bei ya vitu imepanda kutoka shilingi 20 hadi 30.
Naam.
Nafikiria, natumai ni yale ambayo naweza kuongezea ni.
Aha. Tuzungumzie labda tatu zaidi kisha tutahitimishia pale parandesi au mabano. Mwalimu kaka Fred, naomba utangulize.
Alama ya parandesi au mabano nafikiri katika lugha ya Kiingereza wanaita brackets kama sijakosea.
Mara nyingi japo ni mbinu, ni alama ambazo mara nyingi hazitumiki sana miongoni mwa wanafunzi, labda kutokana na ule ustadi na umakini wa alama hizi. Na alama hizi mara nyingi inatumika pale ambapo labda mwandishi au tuseme mwandishi anataka kutumia neno ambalo si lazima hata litumike, halihitajiki pale, lakini labda anataka ili kuonyesha tu kwamba kule kusisitiza. Kwa mfano, unaposema kwamba mwalimu wangu wa hisabati, mwalimu wangu wa hisabati, kisha naweka mabano pale, na kwenye mabano pia kuna kule kufunga na kufungua kule kwa mabano sasa, ila sio vinukuzi sasa hapa. Kwa hiyo mwalimu wangu wa hisabati, kisha namuweka ama naweka jina lake pale kwenye mabano, mwalimu wangu wa hisabati, alafu naweka Dalmondo ametupa kazi ya ziada. Kwa hivyo unapata kwamba pasipo maneno hayo bado sentensi ina uwezo tu, inajipa yenyewe, ina uwezo wa kujipa ama kujieleza tu. Naposema mwalimu wangu wa hisabati ametupa ama amenipa, mwalimu wangu wa hisabati amenipa kazi ya ziada. Kwa hivyo bado sentensi inaeleweka kwamba nani aliyokupa ni mwalimu wake wa hisabati. Kwa hivyo hata msikilizaji ama yule unamsemewa yule hana haja ya kutaka hata kujua jina lake, tayari anajua sifa zake kwamba ni mwalimu wa hisabati. Basi ndo mojawapo na ndo matumizi haswa makuu sana ya parenthesi.
Labda kuongezea ni kutoa neno jingine ambalo lina maana sawa. Kwa mfano kwenye hii sentensi dhamira, alafu naweka kwenye mabano ya mshairi huyu dhamira, alafu kwenye mabano nia ya mshairi huyu ni kutushauri tusikimbilie maisha. Kwa hivyo utaona ya kwamba ni vile mwalimu alikuwa anasema ni maneno ambayo ni visawe. Kwa mfano mabanati, alafu tunaweka kwenye mabano wasichana hao hutembea uchi jijini usiku wa manane na kadhalika.
Na pia itakumbukwa kwamba inatumika pia kwa ajili ya kufungamanya tu herufi. Kwa mfano unapoandika 1 2, sio herufi la tarakimu, 1 2 3 4 5 1, kisha unaweza kuweka kwenye mabano 2, kisha mabano, kisha nafikiri inatumika pia vivyo hivyo.
Naam. Kuna alama ya mlazo katika Kiingereza ile stroke, alama ya mlazo. Wakati mwingine mimi huita alama ya mshazari au mlazo. Sijui kama pana majina mengine ambayo yanatumika kurejelea alama ile stroke.
Wengine wakasema mkwaju.
Mkwaju, naam, mkwaju bila shaka.
Naam, alama ya mkwaju japo vile vile ndio pale pale kwa saa pia. Alama ya kwanza ama matumizi yake ya kwanza ni kwamba hutumika pale kwenye saa unapotaja saa. Leo ni tarehe 20, leo ni tarehe 2, kisha mkwaju mwezi wa pili mkwaju mwaka wa 2022 au na moja. Kwa hivyo unapata kwamba inatumika kwenye saa kwamba matumizi yake ya kwanza. Vile vile alama hii unaposema, kwa mfano nitaeleza, ameeleza mwalimu Namuno kwamba visawa pia. Unaposema huyu ni somo kisha mkwaju rafiki yangu, japo haturuhusu sana kwa sababu ni kama kujirudia tu, na kwa wanafunzi wa shule za upili wajua wao wanapopewa insha unaambiwa kwamba lazima iwe na maneno fulani. Kwa hivyo unapotumia mkwaju wakati mwingine inakuzuia wewe kufikisha maneno hayo. Kwa hiyo cha msingi tu ni kwamba pia hutumika kuonyesha visawe. Naam.
Labda kuongezea ni kuonyesha au kutumia badala ya neno au. Waandishi wengine huwa wanaweka hii alama ya mlazo au alama ya mkwaju. Naweza nikatoa sentensi eh? Mkutano huo utahutubiwa na rais mkwaju waziri mkuu, kumaanisha ya kwamba tumetumia badala ya kutumia au.
Mojawapo eh?
Wazungumzaji wengi wa Kiswahili wanatoka Kenya mkwaju Tanzania. Basi sasa itakuwa ya kwamba ile alama imetumiwa sawa na neno au. Haya, tuweza kusema tena kuonyesha neno au fungu la maneno lenye maana sawa jinsi alivyosema. Kwa mfano, Sheila amepewa cheo cha katibu mkwaju mwandishi. So wakati mwingine ni kupoteza tu nafasi ya kuandika. Nakumbuka ya kwamba kwenye insha Umepewa dakika chache sana kuandika ama kutunga iye insha. Kwa hivyo ukiweka maandishi kama haya yatakupotezea tu muda bure. Kwa hivyo hamuna haja sana kutumia alama ya mlazo kwenye uandishi wa insha. Naam.
Naam, labda kama kutakuwa na za ziada, lakini naomba nipitie baadhi ya hisia hapa. Anasema mabano yanatumika kivipi? Anauliza Alex Nyaranga. Natumai tushakujibu dakika chache zilizopita.
Nafikiri nishamjibu.
Kisha Seth kutoka Mihua anasema yuko ndani anatazama, asante. Alafu kuna mmoja hapa anasema naomba kuelewa malengo ya king'ong'o. Ni mkurugenzi wa lugha. Asante sana rafiki yetu hapo, mkurugenzi wa lugha. Naam, kaka,
Nafikiri ndio iliyokuwa imesalia king'ong'o pale. King'ong'o ni alama ambayo mara nyingi hufanana na koma, lakini nayo hutumika pale juu ama huwekwa sehemu ya juu ya herufi. Na kama tunavyosema tu king'ong'o, mara nyingi unaona ule utamkaji wake ni kana kwamba nataka kutamka kwenye pua na kadhalika. King'ong'o hutamka kwenye baadhi kama nilivyoeleza tu, na sehemu ambazo ving'ong'o ama king'ong'o hutumika ni kwenye maneno. Kwa mfano, unapotaja maneno ng'ombe, kuna maneno ni maneno halisia tu, maneno ya kawaida. Kwa mfano ng'ombe, ng'ombe, unapotaja ng'ombe, ng'o, lazima alama hiyo iwekwe pale kwenye ng'o, kwa maana ya na ga, kisha kuna ng'o pale. Kwa hivyo pale juu paga, juu ya neno ya herufi ga lazima iwekwe. Na pia itabainikwa waziwazi kwamba king'ong'o pia hutumika wakati unapofupisha neno fulani. Kwa mfano, mwanafunzi alokwenda. Mwanafunzi alokwenda ni nani? Badala ya kusema mwanafunzi aliye, tunasema alokwenda na kadhalika. Au hata kwenye ushairi utapata kwamba halamu sana inatumika kwenye ushairi. Unaposema kwamba alhamdulahi, labda utaki kuandika neno alhamdulahi lote, alamdu. Kwa hivyo hiyo alama lazima iwekwe kwenye herufi ya kuonyesha kwamba kuna neno fulani ama herufi fulani imeondolewa. Na unapoweka hicho king'ong'o inaonyesha kwamba herufi hiyo imeondolewa kimakusudi au kisababu unapoweka. Lakini usipoweka sasa au usipotia kile king'ong'o ama hiyo alama, basi itaonyesha kwamba neno hili ni kama kimakosa, alifanya kizembezembe tu ya ijai.
makosa yalijai
Naam. Lakini unapotia alama hiyo inaonyesha wazi kwamba msemaji basi amefanya kimakusudi. Na pia kwenye tarehe, unapoandika tarehe labda hutaki kuandika, kwa mfano sasa hivi tunajua kwamba ni mwaka wa 2000 na mwaka wa 2000 na tunajua saizi ni mwaka 2022. Kwa hivyo unaposema kwamba mwaka huu wa, kisha unaweza ukatia hiyo alama kimaneno sasa au kitarakimi, uweke ile alama kisha unaandika 022, kumaanisha kwamba hatuna haja sana ya kuona ya 20. Badala ya kuandika 2022 unaondoa tu herufi mbili hiyo, kisha unatia alama mwanzo, kisha unaanza kuandika 022. Kwa nini? Tunamaanisha kwamba ni neno ambalo linakubalika kama amesema mwaka huu, labda huu mwaka wa 2000 na hauna haja sana ya kujirudia. Kwa hivyo inaweza ikatumika kwenye njia hiyo.
Japo baadhi ya alama hizi mwanafunzi awe makini kuzitumia hasa katika insha.
Naam.
Akitumia kama hiyo katika insha huenda labda akajipata tabani.
Kidogo huenda akajipata lakini pia itategemea na umaarufu wake. Wajua kuna baadhi ya wanafunzi, sio wanafunzi wote waangwana, kwa maana kwamba ni werevu. Wapo wanafunzi wataadhibiwa endapo ataandika, kwa mfano mwanafunzi yupi alo, acha nitumie tu alokuja. Yeye ameandika mwanafunzi yupi alokuja, iko sawa nafikiri, ila anatumia neno aliyekuja na anataka labda hataki hiyo i ionekane, hiyo ali, hiyo i. Kwa maana kama anataka kudondosha hiyo i, lazima atuonyeshe kwamba ametia alama gani. Na halafu inatumika kwenye ushairi. Sioni haja yeye kutumia kwenye maandishi.
Naam, sana sana wakati sioni haja kwa sababu hata maelezo unayoyatoa inamaanisha kwamba atapoteza muda mwingi tu katika kuitumia alama hiyo ya king'ong'o.
Naam. Ni kweli. Naam.
Nilikuwa narejelea hasa zaidi pale katika mwaka 2022.
Naam.
Wakati mwingine mwanafunzi hafai kutumia hiyo katika insha, natumai ile ya tarakimu.
Hafai, japo inatumika kwenye tarehe tu, japo tarehe darasani walimu wanatumia na anaruhusu.
Naam, tarehe inayokubaliwa.
Naam.
Naam.
Sijui kama kuna lolote, najua tumeacha kistari kirefu. Mtazamaji, kazi kwako, tafakari na utafute zaidi ya huyo kistari kirefu, kwa sababu kuna kile kifupi na vilevile kuna kile kirefu. Kazi kwako kuweza kuzamia zaidi, na kuna labda mawili matatu ambayo yawezekana tumeacha nje, mtazamaji. Bila shaka najua tumeangazia mengi kadri ilivyowezekana.
Na pia ananiuliza, na pia kuna nafikiri kuna mwingine anaweza kusema na herufi ndogo je? Nafikiri herufi ndogo sasa ndio mkao wa kila kitu bwana.
Mwalimu Namuno, tukimaliza sehemu hii, sijui kama una lolote la ziada au tuelekee mapumzikoni tuje katika sehemu ijayo. Una la ziada Mwalimu Namuno?
Ya, lile ambalo naweza kuwapa kama wosia kwa wale watahiniwa ni kwamba wajimudu katika matumizi ya viwakifishi, kwa sababu wasipotumia viakifishi vizuri, sentensi zao hazitaeleweka vizuri. Na wanafunzi wengi huwa wanapoteza alama kwa sababu ya kutojua matumizi ya viakifishi. Kwa hivyo wale walimu ambao wanatuangalia sasa hivi, wale wanafunzi ambao wanatuangalia sasa hivi, wafanye mazoezi mengi katika utunzi wa sentensi na kutumia hizi alama za kuakifisha inavyostahili.
Aha.
Yeah.
Naam.
Mtazamaji, sehemu ijayo yaja. Asante sana Mwalimu Henry Namuno, mwalimu mkuu wa Mitua katika gatuzi la Trans Nzoia, gatuzi la Bungoma, japo
Ai, Bungoma naam. Mpakani?
hutaki aje Trans Nzoia kabisa.
Ni
Naona
Na katuzi
mpakani.
umekuwa mkali.
ndogo la Tongareni.
Naona umekuwa mkali bwana. Hutaki kabisa aje awe nawe Trans Nzoia.
Labda mwalimu amesema hivyo na ni ukweli, tuko katika katuzi la Bungoma, lakini kabla ya uhuru, Kenya kujipatia uhuru, lile katuzi ndogo.